Listi Kante alikuwepo na ile squad ya wachezaji ambao wanaosafiri, basi itakuwa ni jambo zuri kweli kweli, ndugu yangu hapo Tanzania.
Mbali na mchezaji huyo, ni mchezaji gani ambaye mwingine anauliziwa zaidi hapo Eswatini?
Mmoja kati ya mchezaji ambaye anazungumzwa sana na ni mmoja kati ya wachezaji wanamuimba sana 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 ni Elie Mpanzu Kibisawala. Kiukweli Watanzania wengi sana wanamuimba Mpanzu, wanamuimba Mpanzu, wanamuimba Sowah. Ni kama vile ni wachezaji ambao wamekuwa kivutio kwa nchi hii ya Eswatini na wale Watanzania wanaoishi hapa nchini Eswatini. Ni kwa sababu ya ubora na kwa sababu ya uweledi waliokuwa nao na ubora wao katika eneo la uwanja, inawezekana ikawa bora zaidi, na ndio maana wengi wanatamani kumuimba na wengi wanamuimba Sowah, wanamuimba Elie Mpanzu. Lakini ukijaribu kutazama kiwango cha Elie Mpanzu msimu huu ulipokuwa umeanza, kiwango chake hakiridhishi. Kwa sisi waandishi wa habari tunajua hilo kwamba kiwango chake kimekuwa cha kawaida sana, lakini kwa sababu Watanzania wanaoishi nchini Eswatini na wale mashabiki wa Simba wanaoishi nchini Eswatini hawajamuona muda mrefu, hawajapata bahati ya kuwaona hao watu. Kwa hiyo wanapopata bahati ya kuwaona hao wachezaji, kwa hiyo wanaonesha yale mahaba yao, wanaonesha kwamba upendo wao kiasi gani. Kwa hiyo hichi ambacho kinachoonekana Jonathan Sowah, na nikwambie tu kitu kimoja, baada tu ya Simba kuwasili, Watanzania ambao walisimama nje ya uwanja wa ndege huku wakiimba jina la Jonathan Sowah, wakiimba jina la Elie Mpanzu, huku wakiwatakia kila la heri katika mchezo wao ambao watakaocheza siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 10 25.
Kukosekana kwa baadhi ya wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi inaipa advantage timu hiyo kwenda kupata matokeo hapo nyumbani. Kukosekana kwa Pimpin Kamara pamoja na Mbosso Majabir.
Inawezekana ikawa disadvantage kwa upande wa Simba, lakini ukijaribu kutazama kwa Musa Kamara pia inawezekana ikawa ni pigo sana kwa upande wa wanasimba pamoja na klabu yenyewe ya wanasimba, kwa sababu ukijaribu ubora wa Kamara, ukijaribu ukitazama ule uchezaji wake wa Kamara, footwork iko vizuri sana kwa kupasiwa pasi na kupiga pasi za kwa haraka zaidi. Lakini pia ukiachana yote hayo, Musa Kamara ni
Bana, karibu tena mwanamichezo, njoo tuzungumze yale ya kimichezo, ikiwa hii Dar Sport, ikiwa hapa Dar es Salaam tunazungumza yale ya kimichezo. Kubwa na kutazama siku ya leo ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya kutimba pale Eswatini kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya Simba dhidi ya Nsingizini, mchezo ambao utachezwa Oktoba tarehe 19 ya mwezi wa 10 2025. Tupo na mmoja kati ya mwandishi nguli kweli kweli pale Eswatini baada mapokezi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi na baada ya Simba kufika. Je, Simba imepokelewaje na maandalizi kijumla yakoje? Bana, naenda kujiunga naye moja kwa moja kutoka pale Eswatini za wakati huu kutoka hapo Eswatini.
Eswatini ni mambo yako vizuri, sijui huko kwenu Tanzania mambo yapoje?
Mambo yako shwari kweli kweli, ya kimichezo yanazidi kushika kasi kweli kweli. Taarifa ni nyingi zinazungumziwa baada ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutimba hapo Eswatini kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika.
Kila kitu kimeenda vizuri na Simba wamefika katika wakati mzuri na mapokezi yameenda vizuri, na Watanzania ambao wanaoishi nchini Eswatini wameweza kujitokeza kwa wingi ili kwenda kuipa support klabu yao pendwa kutoka huko nchini Tanzania. Lakini vile ukijaribu kutazama mapokezi ya Simba hapa nchini Eswatini yamekuwa ni mapokezi makubwa, na unaweza ukajiuliza ni timu ambayo ya Tanzania, lakini mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana. Hii inatoa taswira kwa maana kwamba soka la Afrika linazidi kwenda kwa ukubwa zaidi, na ukizungumzia Afrika unaizungumzia Tanzania na unaizungumzia Simba. Ni kitu kichache sana barani Afrika unaweza ukashangaa timu mgeni anaenda kwenye taifa ambalo sio la kwake, lakini mapokezi.
Yanakuwa ni makubwa sana. Watanzania wale ambao ni mashabiki wa Simba, leo tu ilivyofika Simba katika uwanja wa kimataifa wa International Airport hapa nchini Eswatini, walifika usiku kwanza, ujue hilo, Simba walifika usiku wa jana, na unajiuliza tu kwamba wamefika usiku, lakini Watanzania na mashabiki wa klabu hiyo pendwa wamekuwa nje ya uwanja kwa ajili ya kuwasubiria na kwa ajili ya kuwashangilia. Kwa hiyo inatoa taswira, inatoa muonekano mzuri, kwa maana kwamba ni timu pendwa, ni timu ambayo inayofanya vizuri. Lakini cha kushangaza, kipindi wanafika Simba kulikuwa na sintofahamu ambazo zilikuwa zimejaribu kujitokeza katika uwanja wa kimataifa wa Eswatini Airport. Ni jambo gani? Kipindi Simba anawasili kufika katika nchi hii ya Eswatini kwa ajili ya kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo huo ambao mchezo utaenda kupigwa Oktoba 19 katika dimba la Somhlolo Stadium. Na kitu pekee ambacho hata mimi kimeweza kunishangaza ni kuna baadhi ya mashabiki wa Nsingizini Hotspurs na pia walikuwa nje ya uwanja wa ndege. Kulikuwa kama ni kikundi cha watu hivi, mashabiki wa klabu hiyo ya Nsingizini walikuwa wamejiweka kwa eneo fulani, walikuwa kama vile wanawasubiri Simba waweze kuwasili katika uwanja wa kimataifa wa airport. Lakini kwa uzuri scout, na bahati nzuri sana Simba sasa hivi wamekuwa na utaratibu wanapokuwa wanasafiri kwenda katika nje ya nchi ya Tanzania, kunakuwa na afisa wa polisi. Kama utakuwa umelichunguza hilo utakuwa unanielewa. Kwa hiyo yule afisa wa polisi ambaye wamesafiri na Simba ni afisa wa kusimamia usalama wa wachezaji. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye anaopaleti kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo mashabiki wa Nsingizini sijui walikuwa na dhamira gani, sijui walikuwa wanataka waletee fujo kipindi Simba wanawasili hapa nchini Eswatini katika uwanja wa ndege. Sikujua nini ambacho wao walichokuwa dhamira yao ilikuwa ni nini, lakini baada ya hapo wale mashabiki walitoweka katika uwanja wa ndege. Ukijaribu kutazama hiyo scenario unaona kabisa mashabiki wa klabu hiyo wanakuwa na pressure, wanaenda kucheza na timu ambayo ni giant barani Afrika. Nizungumzia vilabu vitano bora barani Afrika, Simba unaikuta pale ipo katika nafasi ya 5. Kwa hiyo wenyewe Nsingizini Hotspurs wanajua kwamba tunaenda kucheza na klabu kubwa barani Afrika. Siku ya kwanza kabla kufika Oktoba 19 kulikuwa na viingilio vya huu mchezo, kwa maana kwamba hiyo Oktoba 19 ambaye Nsingizini Hotspurs dhidi ya Simba kulikuwa na kiingilio. Lakini leo asubuhi makao makuu ya klabu Nsingizini wametoa taarifa kwamba mchezo huo mashabiki wataenda kuingia bure katika uwanja huo wa Emoholo Stadium hapo nchini Eswatini. Kwa hiyo ukijaribu kuchanganya matukio unaona kabisa viongozi washakuwa na pressure, na ndio maana wameweka kiingilio kwa bure, lakini awali kulikuwa na kiingilio cha fedha. Lakini hali ya hewa ya hapo nchini Eswatini iko vizuri na Simba wamefikia katika hoteli ambayo sio mbali sana na uwanja ambao utakaoenda kutumika kama mchezo wa klabu bingwa barani Afrika mkondo wa kwanza.
Tumeona baadhi ya uongozi wa timu ya Nsingizini ambayo ikihusishwa moja kwa moja na matukio ambayo yanaendelea hapo airport. Sheria na sheria za hapo zimekaaje na ni adhabu gani inaweza kutolewa baada ya hii kinachoonekana kuwazuia wapinzani hapo airport?
Adhabu inakuja baada ya kuja kugundua dhamira. Na dhamira yao ilikuwa nini? Ukijaribu kutazama dhamira ambayo walikuwa nayo haikufahamika mpaka hivi sasa wamekuwa na dhamira ya aina gani, lakini kama wangejaribu kuonesha kile ambacho walichokuwa wamekiwekea nia, Pindi Simba wanawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Eswatini, CAF wangeweza kuwachukulia hatua, kwa sababu timu mgeni anapokuja, wewe mwenyeji ndio unatakiwa umweze kumkaribisha vizuri, kwa sababu usalama wa timu mgeni upo chini ya wewe mwenyeji. Sasa kama wewe mwenyeji unaenda kuwatuma watu wako au watu wako wapo katika uwanja wa ndege, kidogo ingeleta maswali mengi sana kama dhamira yao ingeonekana kama kuwatupia mawe, kama kuwaletea fujo, hiyo ingeleta shida, lakini dhamira ilikuwa bado haijaonekana. Dhamira yao ilikuwa nini? Walikuja katika uwanja wa ndege wajaribu kuwatazama, na baada ya hapo wakaendelea kutoweka. Lakini wakazi wa maeneo mbalimbali kutoka hapa nchini Eswatini wamekuwa na mapenzi makubwa sana kwa klabu yao ya Simba. Nimeona pia mashabiki wa timu pinzani, kuna mama mmoja nilimuona kwa macho yangu mawili, macho yangu ya nyama, nilimuona mama ambaye amevaa jezi ya Azam ya huko nchini Tanzania, lakini pia mwingine kijana nikamwona amevaa jezi ya Simba, amevaa jezi ya Yanga. Kwa hiyo inatengeneza umoja, kwa maana kwamba ni timu kutoka Tanzania imekuja kushiriki ama kuja kucheza na timu ambayo inayoishi hapa nchini Eswatini. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, Watanzania wamejaribu kuinuka na kwenda kuipokea timu yao, lakini kama mgeni wa taifa hili la Eswatini anawasili katika taifa hili, alafu anaona Simba mapokezi ambayo waliokuwa wamepokewa, unaweza ukajiuliza kwamba hawa sio wageni, ni wenyeji wa taifa hili, kwa sababu Watanzania walikuwa ni wengi, walikuwa wameshika bendera Tanzania, wameshika bendera za klabu na wote wakiwa wanashangilia. Kwa hilo ndio kitu ambacho kilichotokea baada ya Simba kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa hapa nchini Eswatini.
Kwenye vyanzo vyako vya habari hapo Eswatini, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wakitoka nje ya Eswatini, wakitoka Afrika ya Kusini kuja mpaka hapo. Maandalizi na mashabiki umeona jinsi walivyojitokeza kwa wingi baada ya timu ya Simba kuwasili pale South Africa.
Mashabiki ni wengi ambao wengine kama ulivyokuwa umesema hapo, wengine wametoka Afrika Kusini wamekuja kuja kuisupport timu inayowakilisha kutoka taifa la Tanzania, na wanafahamu moja kati ya nchi ambayo Watanzania wako wengi kweli kweli ni nchi ya Afrika Kusini, na Afrika Kusini kufika mpaka nchini Eswatini ni karibu sana. Kwa hiyo Watanzania wengi nao pia wamejitokeza kuja kuisupport klabu yao ya Simba. Lakini moja kati ya maswali mengi ambayo nimekuwa nikiulizwa mara kwa mara ni swali la nani huyu Alassane Kante Maodo. Watanzania ambao wanaoishi hapa walikuwa wanajiuliza kwamba hajaonekana, na nikapata bahati ya kuzungumza na mwingine kutoka huko Tanzania. Ameniambia kwamba katika pita pita zako huko nchini Eswatini, mimi kama mwandishi vipi nimepata bahati ya kumuona Kante Maodo? Hilo ni swali ambalo ni gumu kwa kweli. Mimi nilikuwepo katika uwanja wa ndege kipindi Simba wanawasili, sikumuona Alassane Kante. Nilikuwa na majiuliza maswali mengi sana, na ukijaribu kutazama ile travel squad, wale wachezaji wanaosafiri kwenye listi ya wachezaji wa viungo, jina la Kante lipo pale. Sasa nikajiuliza nikasema kwamba imekuwaje hili la Kante kutokuonekana katika msafara, lakini hili nitajaribu kulifuatilia kwa kina zaidi. Lakini kwa wale ambao waliokuwa wamewasili usiku wa jana, sikumuona Kante, sijui anakuja na ndege nyingine ama wachezaji wamekuja nusu nusu, hilo nitajaribu kulifuatilia zaidi, lakini.